Amen.
Unaelewa ni kitu gani ninachotaka kukizungumzia? Tumeishi kwenye laana pasipo kujua, kwa sababu kama laana hizi zinazoachiliwa ni sababu ya watu kutoka kwenye nafasi ya Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Yaani watu wametoka kwenye ile nafasi ambayo Mungu aliwaweka, wakaingia kwenye nafasi zao binafsi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Juzi nilizungumza nikasema hivi, ambaye ana mipango yake mwenyewe ambayo haihusiani na Mungu anapata matokeo yaliyo ya kwake mwenyewe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na ambaye ana njia zake, maana yake anajiongoza yeye mwenyewe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini ambaye ana mipango ya Mungu anapata majawabu kutoka kwa Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ambaye yuko ndani ya Mungu anapata kutembea katika njia za Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kama iliachiliwa laana kwa sababu ya watu wametoka kwenye nafasi ya Mungu, wawezaje kuniambia mimi na wewe leo, ikiwa tunaishi maisha ya mazoea, ikiwa tunaishi kwenye maisha ambayo hatujui tuko ndani ya nafasi ya Mungu au tuko nje ya nafasi ya Mungu, ni kitu gani kinaweza kikatokea kama uko nje ya nafasi ya Mungu? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana yake watu walipokuwa nje ya nafasi ya Mungu, magonjwa yalianza kutokea, si ndio?
Amen.
Watu walipokuwa nje ya nafasi ya Mungu, uadui ukaanza kuachiliwa. Watu walipotoka kwenye nafasi ya Mungu, wakaanza kutamkiwa ya kwamba watakula kwa shida, wataishi kwa shida, watazaa kwa uchungu. Kwa nini? Wametoka nje ya nafasi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Hebu fikiria mchana wa leo, mimi na wewe, kama na sisi tuko nje ya nafasi, tuko nje ya pale mahali ambapo Mungu ametuweka. Hebu fikiria kwamba kama ilitamkwa, maana Biblia inasema Mungu ni yule yule jana, leo na hata
milele,
maana hajabadilika.
Ni kweli.
Maana yake alichokifanya miaka 2000 iliyopita kwa Adamu ndicho anachoweza kukifanya kwako leo.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kama mtu alilaaniwa kwa sababu yuko nje ya nafasi ya Mungu, hata leo kuna mambo yamekupata kwa sababu uko nje ya nafasi ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Hata leo kuna mambo unataka yatokee, hayatatokea kamwe mpaka urudi kwenye nafasi ya Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Unapokuwa kwenye nafasi ya Mungu ni rahisi ya Mungu kukufikia, lakini unapokuwa nje ya nafasi ya Mungu, maana yake unampa Mungu kibarua cha kukuita uko wapi. Haleluya.
Amen.
Hebu tuambie, baada ya hapo waliambiweje? Kuna kufukuzwa hapo watu ambao hawako ndani ya nafasi.
18.
Ndiyo.
Michongoma na miiba itakuzalia nawe utakula mboga za kondeni.
Unajua kuna vitu ambavyo watu tukisoma Biblia tunahisi ni kama kuna watu ndio walizungumziwa. Ndio maana mimi wakati mwingine, jana nimewachekesha watu hapa, leo asubuhi nimewachekesha watu. Tumepakia gari jana, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Costa. Tulikuwa tuko na waliookoka na wasiookoka. Tulipopakia hiyo Costa, pakawa wote hakuna anayejua kwamba kwenye msiba ni wapi. Tukafika mahali tukakuta kanisa la kwanza, tukakuta la pili, tukakuta la tatu, ambapo ndio hapo kumbe mwili uko hapo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwenye hiyo njia ya kuingia tukamkuta mlevi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Amelewa, yuko chakari, ni wale wamechakaa kweli. Akatuonyesha kwamba ingieni hivi. Watu wakamdharau, tukaendelea na safari yetu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tukaendelea na safari yetu, tukamdharau. Haleluya.
Amen.
Hata mimi nilikuwa ndani ya gari. Tukaenda tunaendelea kula mboga. Mbona tunaingia msituni? Tukafika mahali tukasema hata kama tumepotea, ili gari litakujaje? Maana hakuna mahali popote pa kupiga reverse ili gari lirudi. Tukasema hebu tumsubirini yule mama anayekuja kule nyuma. Tukamsubiri. Akaja, tukamuuliza mama, msiba ni kwa Gerard ni wapi? Akasema, oh, ni kule ambapo mlipita, kuna kijana fulani aliwaonyesha hivi lakini mkawa mmepita, yani huo mlevi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sema Yesu atusaidie.
Yesu atusaidie.
Sema Yesu atusaidie.
Yesu atusaidie.
Sema Yesu atusaidie.
Yesu atusaidie.
Tukamwambia sasa, akasema sasa hivi hapa inabidi mtafute mahali mkunje hii gari alafu mrudi mpaka kule. Unajua ni kama wapi? Ni kama Raheli, ni kama utoke hapa mpaka roundabout au pale juu nini? Pale juu breweries pale barabarani magari yanaenda mjini, si ndio? Tuseme ni kama utoke hapa urudi pale juu barabarani kwenye lami hiyo ya kwenda mjini. Yaani kule juu breweries kabisa pale juu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini nini? Dharau. Tuliporudi tukamkuta yule mlevi yuko mlangoni pale.
Kanisani ibada inaendelea, watu wako, ibada inaendelea. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Watu wakasema, "Hey, si yule aliyekuwa anatuonyesha tukamdharau, si yule pale." Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Ni ile hali ya kuangalia ya kwamba huyu ni nani na anazungumza nini, amevaa nini na yukoje. Sema Yesu tusaidie.
Yesu.
Sema Yesu tusaidie.
Yesu tusaidie.
Na haya mazoea ndiyo ambayo yanaendelea. Juzi nikafundisha somo hapa nikasema, hebu fikiria tunapozungumzia swala la nafasi, mwinjilisti. Raheli akaniambia, yaani mchungaji, yaani kweli umezungumza kitu, nimefika nimefikiria. Maana kuna muda mtu uko nyumbani tu umekaa tu unasema ngoja nisubirie subirie watu wafike fike pale kwenye maombi na mimi ndio nini. Kina nani wafike kama sio wewe? Jumapili ngoja nisubirie subirie watu wafike. Wafike kina nani kama sio wewe? Nikazungumza nikasema hivi, kama Mungu ni Mungu wa majira, kama Mungu ni Mungu wa wakati, kama Mungu ni Mungu wa nafasi hii tunayoizungumzia hapa, ni mara ngapi tu mmeadhimia jambo kanisani na ukawa nje ya makubaliano? Kama Mungu ni Mungu wa muda, ni mara ngapi ambapo vipindi vimepangwa vya kanisani na ukiwa unasikia kwa masikio yako? Sasa nikazungumza, ikiwa Mungu ni Mungu wa muda, maana yake anaweza akashughulika na mtu kwenye kipindi kile tunapoanza tu pale, Mungu tunakuomba uibariki ibada hii. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anaweza akashuka muda wa sifa na huyo mtu muda wa sifa hayupo. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ninachotaka kukizungumza ni nini? Ni hiyo issue ambayo mwinjilisti ulikuwa unaizungumza hapo. Hebu nisomee miiba. Miiba inaachiliwa kwenye maisha ya mtu. Unajua miiba inaweza ikawa magonjwa, miiba inaweza ikawa mateso, miiba.
Michongoma na miiba itakuzaliwa, nawe utakula mboga za kondeni.
Bwana Yesu apewe sifa. Samahani mwinjilisti, nitakusimamisha simamisha. Hivi Kesia, kwa mfano, mwiba unaweza ukakuzalia nini? Hebu fikiria ni mwiba, tuangalie mwiba mzuri mzuri ni upi wa mchongoma, eh? Na ndio uliotumika hapo. Na ukikuchoma kweli ule, nataka nikuambie mguu utavaa kiatu, si ndio? Sasa lakini Mungu anasema eti mwiba mama yangu utakuzalia. Unaelewa kitu Mungu anachokizungumza? Mwiba kukuzalia ni vile vitu ambavyo vitakuwa vikikuchoma kwenye maisha yako. Bwana apewe sifa. Maana yake unaweza ukakuzalia magonjwa huo mchongoma, unaweza ukakuzalia machungu, unaweza ukakuzalia uchumi mbaya. Maana yake vile vyote vinapotokea vinauchoma moyo wa mwanadamu. Huo tunaita ni mwiba wa nini? Wa mchongoma, na umemzalia mtu matunda kwenye maisha yake. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ehe.
Kwa jasho la uso wako utakula chakula.
Utakula chakula. Ningeomba mwinjilisti uruke tu mstari unaotafuta wa mwisho. Mungu anatumia neno kuwafukuza.
Bwana Mungu akasema, mstari wa 23.
Ndio.
Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Eden ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Basi akafukuzwa huyo mtu.
Achilia tu hapo. Amen. Basi akafukuzwa huyo mtu. Lakini kuna kuwekwa alafu kuna kutolewa. Sijui ulishaona maneno. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kule mwanzo Biblia inasema aliwekwa aitunze. Lakini baada ya kutoka kwenye nafasi aliyokuwa amewekwa, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ambayo hii nafasi alijitoa kutokana na kile alichokisikia. Mungu anasema kuna kuwekwa alafu kuna kutolewa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa kutolewa haimaanishi kwamba alikuwa nje ya bustani. Bado alikuwa ndani ya bustani, lakini hana uwezo tena wa kupata kile kilichoko ndani ya bustani. Haleluya.
Amen.
Ndio maana tuna watu wanaweza wakawa ndani ya maombi kanisa, lakini wasipate ambacho Mungu amekishusha katikati ya kanisa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Manake tunaweza tukawa nao kwenye ibada na Mungu anaweza akatuhudumia, lakini kwa sababu amewatoa na ana uadui na wao, atakachokifanya Mungu ni nini? Atamimina kwa wengine ambao kwa tafsiri yake ni nini? Hawa tayari wako ndani ya bustani ya Edeni. Haleluya. Lakini wale ambao hawatafaidika na ibada hiyo, maana yake ni kwamba wametolewa. Haleluya.
Amen.
Maana yake bado walikuwa ndani ya bustani. Baada ya hapo kuna kitu Mungu anasema.
Sasa anasema akawafukuza. Yaani maanake ni kwamba hawapo tena ndani ya bustani, lakini wanatolewa nje kabisa. Na anasema akaweka makerubi. Kwa nini? Kilichokuwa kinashughulikiwa kwa hawa watu ni eneo la maisha. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Shetani alichokuwa anakitafuta kwa hawa watu, wasifaidi vile ambavyo Mungu ameviweka kwa ajili ya maisha yao. Na ndio maana moja ya kitu alichokifanya ni nini?